Sakata la kadi tatu za njano linalomhusu mlinzi wa kati wa timu ya Kagera Sugar Mohamed Fakh bado liko gizani hadi hivi sasa na haieleweki ni lini hasa litapatiwa ufumbuzi, huku kamati ya katiba, sheria na hadhi ya wachezaji ikiwa imejifungia kusikojulikana kuendelea kulijadili swala hilo. Msemaji wa TFF Alfred Lucas ameambia TBC kuwa bado kuna ugumu, maana kuna mambo yameibuka ambayo yanaifanya kamati hiyo ijadili kwa kina zaidi.
Mjomba, hili jambo nikwambie kitu kimoja tu, hebu tuwape nafasi, kwa sababu kuna jambo moja baada ya jingine limezaliwa kwenye swala hili. Kwa hiyo litachukua muda kidogo kuweza kulipatia ufumbuzi. Kwa hiyo siwezi kuahidi leo jioni au kesho, ninaomba tu nivumilie. Jambo hili kuna uwezekano likachukua muda siku moja, mbili, tatu, hilo wala nina shida ile kabisa. Hilo mjomba, naweza nikakuthibitishia.
Sheria na hadhi ya wachezaji imeamua kujificha kusikojulikana na kuwakimbia waandishi wa habari ambao walikuwa wanataka kujua nini kinaendelea, lakini imekuwa kimya. Sakata hilo limefika hapa baada ya kamati ya saa 72 kuamua kuipoka Kagera Sugar pointi 3 na kuipa Simba, ambapo Kagera Sugar iliyoshinda mchezo baina ya timu hizo mbili kwa bao 2-1 ikaomba kupitiwa upya kwa kesi hiyo, na ndio hilo linaloitesa TFF kwa sasa.